We saa kaa hii ndiyo kazi, this is the thing that unasema, Mungu, my God, I'm not going to leave you because this is how I'll be dressing for the rest of your own life. God damn. Hey. Kabanye. Kabahanye, surely. What is this? Alafu unataka wanaume wakitajwa wewe utajwe. For this one, I'm not going to agree with it. Ngoja, let me play once again. It's good to hear the juice of this particular part. Akiambia God hata mwacha kabla aanze kuvalia hivi kama mtu abnormal.
Shata la mazika yande. Kitu mimi naweza
Umesikia hiyo? Shata yara. Hey! Speaking in tongues. My guys, niliwaambia majuzi watu wa church, watu wa kanisa wakanikasirikia sana. The moment I say that, I don't believe in this particular thing. I don't believe in it. Anashinda hapo akisema, hey, shata ya hizo zote zinakuanga drama, nothing, hizo tongues. Yeah. Na promise mbele ya world. The whole world will be listening to him about this particular kind of a thing that is in Bahati, how he is not going to abandon him. Angalia sasa, saa hizi ana promote Segedes. Segedes. Hai. Na ako na watoi watano. Sasa mi na imagine ule firstborn wa kwake anaingia pale Dalu akiwa ametulia pale, anaambia, hey, my guys, unatuambia wewe unakuanga na baba yako tunaona akivalia swendedes swendedes huko in front of the world, and you want us to respect you? How are we going to know that ukishatoka hapa shule hata wewe utaanzia kuvalia swegedes because they say like father like son? I know if the daughters are quite ashamed of this particular situation. They are like, goddamn, huyu mzae si anatuaibishanga from class, from everywhere, and he is like, goddamn. Angalia hadi anainua tu mikono juu. Lord, I'm just here because I'm that particular guy and I'm so sorry. Alafu sasa unajuanga kuna ka excuse fulani Bahati huanga anakuanga nazo kabahanye ukana huku komeno. Come here. Kaangalia hapa. Looking very innocent.
Mbele ya world. God sitai kuacha.
Ni mbele ya thĩ, mbele ya world. Akiwa ameangalia hivyo.
Shata la mazika yande.
Shata la mazika yande. Woo, woo. Shata ya la mazika yande. That is the new thing in town according from Bahati, mtoto ya mama. Mtoto wa mama anavalia hii design. Ladies and gentlemen, I think there might be a moment of truth that you have been missing all this particular moment. You don't want to relate with the truth. This is the truth. This is the kind of generation that you are raising. Mtu anavalia baika ya wife yake alafu anatoka naye huko anaenda kuuza nao segi dede, na wewe uko hapo unadhania men are becoming rich in Nairobi because ya venye wanafanya biashara legit. Bahati hafanyi biashara legit, si anauza segi dedede huku mtaa. Right now we know. Akisema
Mazika yande.
Mwambie mwambie
Kitu mimi naweza promise.
Hata una promise
Na promise mbele ya world.
mbele ya world.
God sitaikuacha.
Huwa anafaa kuwekwa kwa gunia kwanza atupwe because I don't believe ako normal kwanza. This video is for 2015 Groove Awards. A very smart guy, ni guy wa baba. He was like, this is the way. Yu hata ungemtajia kitu ingine, ungemtajia kitu na sekete. Huyu in fact alikuwa anaangalia anasema nyinyi watiaji nyinyi, saa hii ndio amekuwa watiaji. Saa hii kutoka ajue kamvinyo mambo ya kwake imechange, imeharibika kabisa, imekuwa worst. The guy that claimed to be the beast ameskuiziwa hivi, Kabia kuja hapa kuyeno. Hey, this is crazy. Huh? This is your own Bahati, mtoto wa nyanya, because I don't think he made those particular thing ya kuitwa mtoto. If there is someone so useless, alafu wa sasa aka launch project ya kumaliza vijana huku nje, and I believe kuna wanaume washaanguka kwa hiyo mtego, because he doesn't have a good plan. Generation, the truth should be told. First of all, Bahati, you can launch a betting company. You keep on claiming that you, and I know Christians, they hate this thing you call gambling. But the truth of the matter is, majority of churches gambling, they run clubs. So hizo vitu zote huanga wana preach huko on Sunday, hiyo ni kuyumbeting. They are just yumbeting, yumbeting. Nothing serious that comes from them. Hakuna kitu serious hata moja. They are like, sisi tuko hapa kutengeneza do, tukishamaliza yetu tunasonga, tunawaacha hapa, you continue struggling here. That's how they are like. So ukiona Bahati hapa amelaunch a betting company, ameanza kutembea tembea huku in all sorts of manner ili tumuelewe, tuone this is the Bahati, yeah? The king of Mathare. Sijui, I don't know the king from where. Where this particular guy is crazy. Ai, Kabahanye. Ah, you have some manners, Kinuthia. Let me look for another video. It's so bad tukose video ingine yake. So, this is a nice photo to describe this particular guy. It is visible, visible, visible. Wanaume ukianza kushuka hii mavitu nywele za white, eh? Hizi si zile mafarasi. Unavalia mafarasi. Who are you kuvalia hizi mafarasi? For sure, for sure. Hai, Bahati is not a man. Woo! Bahati is not a man. And there is no way that you are going to convince me that this Kinuthia is a man. A man mwenye anavalia hizo manywele farasi. Hey! Anaanza kuji beautify, alafu anaendea kapoda yake. My guys, you know, I'm the king, the number one superstar global award winning. This guy is turning to be a full Kinuthia. Huyu hata anafaa kuitwa Kinyangarika. This is a full Kinyangarika. There is no any particular way that you are going to convince me that this particular guy is changing for the best. Nothing. He's not changing for the best. He is changing for the worst. What akiri ũndũ ahana. Look at him. The kind of dressing mode. What is this?
Hii ndio mnaita urban town, sijui urban what? Hey, hey, this is becoming so useless. Mwanaume akianza kuvalia mavitu kama hizi kwa kichwa, can you imagine? But uende uingie hata kinyozi. Sasa hata heri wale wa rasta. Sasa huyu amepita, anaenda anakaa, sasa, kaa hapa tukusuke moja kwa moja. And here is a gospel minister. Si muliona hapo akipromise to the world? Umeona hapo akipromise to the world that God, I'm not going to leave you, of things that he is doing. Yet ni yeye ameokoka sana kwa wasanii wote. The guy that drowned the whole industry. Yani alichukua industry nzima ya mziki akaiweka kwa pipa la takataka, akawaambia thiai mugakue. Because look at him, and this is a fact. He was the top of his game akitoa